Karibu mdau, mkulima na wewe unayetufuatilia kupitia Minja Kilimo Channel. Ni channel pendwa ambayo kwa hakika inakupatia mafunzo na madarasa mbalimbali ambayo tunaamini yamekutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Leo ni siku nyingine, tuna darasa jingine kwa ajili yako. Karibu tuungane pamoja. Zao linaloonekana kwenye picha ni zao la pilipili hoho. Hiyo ni pilipili hoho, na leo tunaenda kuangazia matatizo yanayotokea kwenye matunda ambayo si ugonjwa. Sijui kama umenielewa hapo, matatizo yanayotokea kwenye tunda ambayo si ugonjwa. Hayo matatizo kitaalam tunayaita physiological problem. Physiological problem ni matatizo ya kimazingira, yanasababishwa na sababu nyingi. Kwa leo tunaenda kuangazia tatizo moja kwenye hoho ambalo linaitwa sun scald. Hiyo hali unayoiona ya kuungua kwenye kitako cha hoho, hiyo inaitwa sun scald ama sunburn. Sun scald ama sunburn. Karibu sasa mkulima, mdau na mfuatiliaji, tuanze sasa kuchambua hilo tatizo la sun scald ama sunburn linasababishwa na nini na nini hasa unapaswa kufanya ili kuepuka tatizo hili katika shamba lako. Kwa kawaida, zao la hoho ama hata zao jingine lolote katika hatua za awali linaanza likiwa na majani machache kama ambavyo unaweza kuona katika matunda, katika miche hiyo ya hoho ina majani machache. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, hayo majani yameshindwa kufunika vizuri hayo matunda, matunda yameshindwa kuwa covered, na ndiyo sababu hasa ambayo inapelekea matunda hayo kupigwa na jua la moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ni direct sunlight to the fruit. Kwa hiyo sasa huo mwanga wa jua umepiga kwa muda mrefu na umesababisha tunda hilo kupata kovu ama kuungua. Tayari tumeshajua chanzo cha tatizo tunda kuungua ni jua kali, jua limepiga kwa muda mrefu, na sababu ni matunda kuwa exposed, matunda kutokuwa yamefunikwa na majani. Kwa hiyo hapo mkulima huna cha kufanya hilo tatizo likitokea, na mara nyingi linatokea kwenye matunda ya mwanzo. Matunda ya mwanzo wakati mmea unajijenga, hiyo hali inatokea, hasa ambao tuko kanda ya kati, jua huku ni kali sana. Kwa hiyo matunda ya mwanzo lazima yatakutana na hiyo shida. Kwa hiyo wewe unapaswa kuendelea kutoa huduma za kawaida kwenye hoho yako, kwa maana ya kutoa lishe linganifu, kutoa lishe linganifu kwa mmea wako, na kama ambavyo tumeeleza kwenye video zetu nyingi zilizopita, hatua za ukuaji wa mmea na matumizi sahihi ya mbolea. Na ukitazama hoho hizi ziko katika hatua ya maua na matunda, flowering and fruiting stage. Na katika stage hii tunasisitiza matumizi ya mbolea zenye kirutubishi cha potassium kwa wingi, kirutubishi cha potassium kwa wingi. Na kwa uelewa zaidi, kama bado hujapata kitabu chetu cha matumizi sahihi ya mbolea kwa mmea, tungekushauri upress oda yako sasa. Tuma oda yako kupitia mitandao yetu ya kijamii. Unaweza ukacomment hapo chini kama unahitaji kitabu, ama ukatupigia kupitia namba ambazo zinaonekana kwenye screen hapo, uweze kujipatia kitabu kile ambacho kimeeleza kiundani matumizi ya mbolea kulingana na hatua za ukuaji wa mimea. Kwa hiyo mpaka hapo maana yake ni kwamba hilo tatizo kadiri muda unavyokwenda, kadiri mmea wako unavyozidi kukua na utakavyoimarisha matawi ya kutosha, majani yakawa ya kutosha, maua yatakayoendelea baada ya hayo ya mwanzo, hatutegemei kukutana na hiyo shida tena, maana majani yatakuwa ni mengi, kwa matunda yatakuwa yamefichwa ndani ya majani, na hivyo utakuwa umesokoa matunda yako kutokana na tatizo hili. Kwa hiyo mkulima, Uonapo shida hii kwa matunda ya awali, isikupe shida sana, isikuumize kichwa sana kwamba umevamiwa na ugonjwa na hujui ni ugonjwa gani. Hapana, hiyo kama tulivyosema ni physiological problem ambayo inaisha automatical kadiri mmea unavyokuwa. Utatengeneza, kuna kitu tunaita plant canopy. Kwa hiyo utatengeneza canopy kubwa, canopy ya kutosha ambayo itafunika matunda yako, na hiyo shida hautaiona tena. Tukushukuru kwa kufuatilia video hii fupi. Mpaka hapo tunaamini sasa wewe mkulima wa hoho, wewe ambaye unajifunza kupitia mafunzo yetu tunayoposti kwenye channel hii, umepata darasa na umejifunza na umegundua sasa kwamba kumbe si matatizo yote ni magonjwa, mengine ni physiological problem, ni matatizo ya kimazingira ambayo automatically yanakwisha kadiri mmea unavyozidi kukua na kujiwekea uimara. Tukuombe wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, subscribe sasa ili uwe moja kati ya wanafamilia wa Minja Kilimo na unufaike na masomo mengine mengi ambayo tunaendelea kukuandalia na utaendelea kujifunza kila uchwao, na utakuza ufahamu wako kwenye kilimo kwa sababu tunakufundisha moja kwa moja kutokea shambani. Lakini pia tungependa kuona kwenye comment umejifunza nini. Je, masomo yetu yanakusaidia, yamekutoa mahala? Tuambie kwenye comment hapo. Itatufariji pia, lakini itamfariji mwingine pia ambaye anafuatilia mafunzo haya. Mpaka hapo Minja Kilimo hatuna la ziada. Kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane shambani.